Ndugu zangu, ninawasalimu. Bwana apewe sifa. Asante, ninashukuru Mungu kusogea mbele zenu ni neema, ni neema mbele za Mungu. Tunaishi katika siku za mwisho, na sisi kama wainjilisti tuko mbele zako. Ninakuja kukuletea injili ya milele, injili ya siku za mwisho, na ni neema kubwa kuwahubiria watu neno la Mungu. Maisha ya zamani tuliyaishi, tuliishi maisha ya zamani machafu miaka iliyopita huko nyuma, maisha machafu. Tumekombolewa, Kristo ametukomboa, Kristo amenikomboa. Leo ninasimama mbele zako, ninakuhubiria neno la Mungu kama gisi nilivyokuwa, lakini leo Mungu amenibadilisha. Neno la Mungu linasema, na yule aliye katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hey, hata na wewe unayenitazama hapo, maisha yako unayoyaishi jaribu kuyaweka kama yawe ni maisha ya kale, acha yapite. Karibisha maisha mapya, mkaribishe Kristo Yesu ili kwamba uambie wajukuu wako na watoto wako story ya vitu ambavyo ulivipitia, ili kwamba vije viwajenge watu wengine. Ninamshukuru Mungu Baba, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametupatia neema kubwa ya kukumbushana maneno ya uzima, uzima wa milele katika Kristo Yesu. Ndugu zangu, ninakuja kuzungumza jambo la kusimama katika wokovu wako. Unajua ulimwengu huu ambao tunaishi, tuna imani nyingi sana. Imani ziko nyingi sana. Alafu tena afadhali wakati ule ambapo tulikuwa tuko Afrika, sisi wamoja tulikuwa vijijini kabisa. Tulikuwa na imani mbili tu zilikuwa zina dominate. Imani mbili tu, kulikuwa imani ya Kiislamu na imani ya Kikristo. Sisi tulikuwa kwa wafadhali kidogo, lakini huku tulikokuja na nchi zinazoendelea na miji inayoendelea huko, kuna imani nyingi sana, kuna imani nyingi tofauti tofauti. Utakuta hapa kuna Wabudha, hapa kuna Wahindu, hapa kuna Wakristo, hapa kuna Waislamu, hapa kuna Waatheist, hapa kuna waabudu sanamu. Hata imani ya kanisa la kimashetani pia na yenyewe la kumwabudu shetani, hiyo imani ipo na tunaiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ndugu zangu wapendwa, tuko katika mapambano makubwa ya kiimani. Siku za mwisho hizi imani nyingi zimeibuka, imani nyingi zimeibuka. Shikilia Ukristo wako, shikilia Ukristo, maana labda hapo ulipo bado unazidi kuwa na Kristo kwa sababu haujakutana na mtu mwenye imani tofauti na Ukristo akakuhubiria. Unajua kule ambapo tulikokuwa hizo tulikuwa na imani mbili zaidi kubwa. Sasa tulikuwa hatujawa na hii mambo ya kustruggle. Tulikuwa tu struggle sana, watu wengi wanatusumbua na imani zao. Hapana, tulikuwa tunajua tu imani ya Kikristo ndio imani ya kweli na ndiyo imani ya kweli. Lakini tulipokuja huku tunapambana na shetani kwa njia ya imani. Tunapambana na shetani kwa njia ya imani. Tunapambana na ibilisi kwa njia ya belief. Usipokuwa makini, unaweza ukapelekwa na imani za watu, imani za dini nyingine tofauti. Unaona hili jambo ambalo limetokea, haya mambo ya TB Joshua, kwa watu ambao wana imani kubwa watasema kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana na Mwokozi, na watabaki katika imani yao.
Lakini kwa watu ambao bado ni wachanga kiimani, kwa watu ambao bado ni wachanga kiimani na watu ambao hawajakuwa vizuri kiroho, lakini walikuwa wanamwamini huyu TB Joshua, wakisikia hizi skendo, wengine wataacha imani ya Kikristo na wengine watakimbia imani ya Kikristo na wengine watarudi, watakwenda katika Uislamu. Kama alikuwa ni Muislamu akaokoka, lakini alikuwa anatazama tazama TB Joshua, akamwekea imani kubwa huyu TB Joshua. Wakati skendo kama hizi zinafika, kuna watu wengine wataacha Ukristo. Tafadhali ndugu yangu mpendwa, usiache imani yako kwa sababu ya makosa ya mchungaji wako. Usiweke tegemeo lako kwa mchungaji wako. Usiweke tegemeo lako kwa manabii na mitume. Usiweke tegemeo lako kwa mtu yeyote yule. Weka imani yako kwa Kristo. Weka imani yako kwa Kristo. Usije ukayumbishwa na hizi skendo zinazowakuta wachungaji, zinazowakuta watumishi wa Mungu, zinazowakuta manabii, zisije zikakuyumbisha ukaachana na wokovu. Kuna imani ya kimashetani hapa Marekani, hapa kanisa za kimashetani zipo hapa, na wanakwenda kanisani, wanapeleka watoto wao, na ukienda kuzungumza nao wanakuhubiria. Siku hizi kuna Biblia za ushoga zipo, wanakuuzishia Biblia ya ushoga, wanakuhubiria. Usipokuwa makini katika Kristo Yesu, neno la Mungu linasema, na neno la Mungu lio kwa wingi ndani yenu, muwe tayari kumjibu kila mtu kwa neema, muwe tayari kumjibu kila mtu anayekuulizeni maswali. Unaona, kama neno la Mungu alipo sana ndani yako, inaweza ikafika wakati ukakutana na mtu mwenye imani nyingine tofauti na imani ya Kikristo, na atakuwa ni msomi na atakurubuni na atakudanganya kwa maneno, na ukaachana na imani yako katika Kristo Yesu. Paulo akasema, ninyi ambao mlikuwa na mwenendo wa zamani, watu wa mataifa, mlitembea sawasawa na tamaa zenu za mwili, mlienenda katika njia za sanamu, lakini baada ya kumkubali Kristo, muenende sasa katika mwenendo wenu, mapenzi yenu katika Kristo. Na ukiangalia huduma ya Paulo, kila mara alipokuwa anakwenda na ubiri sehemu, akienda sehemu Antiokia, akienda Tesalonika, akienda wapi kuhubiri, alikuwa anaacha anapandikiza, anahubiri neno la Kristo, anahubiri neno la Kristo, anakwenda Efeso, anahubiri neno la Kristo. Lakini ukisoma vizuri katika Biblia utakuta tena Paulo alikuwa anafanya tena renouveler, alikuwa anarudi tena katika zile nchi, zile sehemu ambazo aliacha anahubiri Injili, alikuwa anarudi tena kuwakomanza kiimani, alikuwa anarudi tena kuwatia nguvu na kuwakaza kiimani katika Kristo. Kwa nini? Alijua kwamba ulimwengu umezungukwa na imani nyingi, imani iko nyingi. Kwa hiyo msipokuwa makini mtakuja kudanganywa. Wengi wenu mnabaki kuwa Wakristo kwa sababu hamjakutana na Waislamu. Mnabaki kuwa Wakristo kwa sababu hamjakutana na watu wa imani wa yoga. Atakupiga maandiko, atakusomea Biblia, atakupigia maandiko na vitabu vingine, anakudanganya kwamba Mungu hayupo, anakudanganya Yesu hayupo, au anakuambia Mungu wao ndiyo Mungu wa dunia hii. Sasa wakati nyakati hizi za mwisho ni nyakati za kufanyeje? Ni nyakati za kusimama na Kristo. Simama na Mungu wako. Soma neno la Mungu, soma neno la Mungu. Neno la Mungu linasema lishikeni lililo jema, acheni lililo mbaya. Wakati kiongozi, mchungaji, nabii, mwinjilisti, mtume anakuambia neno, anakuongoza katika neno la Mungu, fata. Fata. Lakini sasa usiweke imani yako sana. Hata kwangu mimi ambaye ninakuhubiria leo, siku utakuja kusikia skendo yangu na wewe pia unakuja unaanguka kiimani. Hapana. Siku nakuja kusikia skendo ya mchungaji wako, Pia na wewe unaanguka kiimani. Hapana, hapana, utakuwa ukuwekea Mungu imani, ulikuwa unamwekea mwanadamu tegemeo lako. Na ni ole sana sisi wanadamu kuishi kwa kutegemea wanadamu wengine. Unajua kuna watu wakiona mtumishi fulani, wakiona mchungaji fulani, wanaona kwamba wanakuwa na ile uwepo wa Mungu ndani yao, wana feel Mungu kabisa. Lakini uwe na uwepo wa Mungu saa zote. Usipomuona mchungaji wako, usipomuona mwinjilisti, usipomuona nabii, usipomuona rafiki wako na muamini sana, uwe na uwepo wa Mungu muda wote. Unajua Mungu anamhesabu mtu sana wakati mtu yuko yeye mwenyewe. Ni vitu gani unavifikiri wakati uko wewe mwenyewe, wakati uko nyumbani kwako? Je, unafikiri sana mambo ya Mungu au mawazo yako yanakwenda kwenda huku huku huko? Bwana Yesu atusaidie sana. Simama katika Kristo. Imani ni nyingi hapa chini ya mbingu. Imani ni nyingi. Imani ni nyingi. Religion ziko nyingi sana. Usiposimama na neno la Mungu, usiposimama na Yesu Kristo, utakuja kudanganywa siku moja. Kwa hiyo weka neno la Mungu, Biblia hii uimeze, meza Biblia. Ujue maneno ya Mungu ili kwamba watakapokuja huko nje kuna mbwa mwitu na wachawi, watakapokuja kuja kukuondoa katika imani yako, ujue jinsi ya kuwajibu, ujue maandiko gani ya kuwapinga. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu akubariki. Nilitaka nikukumbusha hayo maneno, usije ukaanguka, usije ukapoteza nafasi yako kwa Kristo kwa sababu ya skendo zinazopitikana kwa wachungaji, kwa walimu, kwa wainjilisti. Usije ukaachana na Kristo. Uwe unamtegemea Mungu wako, tafuta Mungu wako. Unaweza ukampata Mungu kupitia mchungaji, unaweza ukampata Mungu kupitia kusoma Biblia, unaweza ukampata Mungu kupitia kuomba sana magoti. Yote ni njia ya kumpata Mungu, lakini tegemeo letu ni Kristo, ni Kristo. Ndugu zangu, tumtegemee Kristo. Kama ulikuwa hujaokoka, kama ulikuwa hujampokea Kristo, ni nyakati za mwisho, Yesu anakuja. Mto Frati, ule mto Frati ule, mimi ninaangalia kwenye news, wengi wanasema kwamba mto Frati umekauka. Zile ni alama za siku za mwisho. Tunaishi siku za mwisho, na Kristo Yesu ndiye kiongozi na ndiye mkombozi, na yeye ndiye mfalme wa ulimwengu huu. Yeye ndiye mfalme wa ulimwengu. Kristo anakuja kulinyakua kanisa. Kubali kumpokea Kristo kabla hajaja na kuhubiria injili ya uzima, injili ya milele, injili ya mwisho. Bwana Yesu atukuzwe. Amina.